Matumizi sahihi ya mbolea. Kilimo ni mbolea.
Habari, tarehe 13 Oktoba ni siku maalum kwetu. Ndiyo, ni siku maalum sana kwa sababu tunaadhimisha siku ya mbolea duniani.
Siku hii tunajumuika pamoja na wadau wetu kujadili tasnia ya mbolea na mambo mengine muhimu.
Kweli, mwaka huu tunaadhimisha kitofauti kabisa. Tutazindua rasmi maonyesho ya mbolea Oktoba 10 mjini Babati mkoani Manyara.
Kisha tutakuwa jijini Dodoma Oktoba 11 na 12 kwenye kongamano kubwa la kwanza la mbolea la kitaifa la kimataifa, wakati wadau wetu wengine wakiendelea na maonyesho ya mbolea mjini Babati.
Kwa pamoja tutahitimisha Oktoba 13 katika kilele cha siku ya mbolea duniani mjini Babati katika uwanja wa stendi ya zamani.
Unataka kufahamu zaidi tulichokuandalia mwaka huu? Karibu ushirikiane nasi katika siku hii adhimu duniani.
Ni kweli kabisa, tumeandaa mambo mengi mazuri katika maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ikiwemo maonesho ya mbolea,
Kongamano la kwanza la mbolea,
elimu ya matumizi sahihi ya mbolea,
ugawaji wa kadi janja kwa mkulima,
Mbolea Day Fun Run na burudani mbalimbali.
Mwaka huu tuongee mbolea.
Tuongee mbolea. Tuongee mbolea.
Ndiyo, tuongee mbolea. Kilimo ni mbolea.
Kauli mbiu mwaka huu, tuongee mbolea, kilimo ni mbolea. Karibuni wote.
Tukutane Manyara, tukutane Dodoma.
Samia. Ruzuku ya mbolea ni mkombozi kwa wakulima wote. Hizi ni juhudi za makusudi za serikali.